Zanta. Ndugu yangu mimi kuna vitu viwili, hii dunia ipo katika pande mbili. Si nitajiwahi hapo?
Ah, uko vizuri?
Mtaniwahi?
Eh, uko vizuri.
Dunia iko katika pande hizo mbili.
Mbili mbili.
Imesema burukum bisharri wal khairi fitna.
Mm.
Yani matamu, yani kuna mambo mazuri, mambo ya khairi na mambo ya shari.
Ala.
Yani dunia ipo kwenye khairi, ipo kwenye shari. Sasa ukiona jitu linajifanya yeye aliamini shari, lakini aliswali, kuwa na mashaka nalo.
Mm.
Jitu aliswali, yani aliki msikitini wala nini?
Mm.
Kama Kristo aende kanisani wala nini? Lakini oh, mimi namuamini Mungu wako na mashaka naye.
Mm.
Yaani wewe huyo Mungu utamwamini vipi yani ikiwa upigi ndinga uswali yani? Utakuwa una Mungu wako mwingine wewe ambaye unayemwamini ndio kwenye shari huko na kwenda.
Ah.
Kijana mwenyewe maskini Mungu kumbe alikuwa sio mtu wa kuamini haya mambo. Mwenyewe ni mtu ambaye wajingi.
Mm.
Mtu
Ibada.
wa makanisani nini yeye.
Maombi sana.
Ibada nini kabisa. Lakini sasa kiongozi wake alimsimamia, anaona mambo yamezidi kuwa magumu. Ikabidi atumie lugha fasaha ya kumbembeleza, bana ndugu yangu, unachoking'ang'ania hicho, hawa watu mimi hapa, hawa watu hawana wema huo, twende.
Mm. Mm. Ah.
Noma hivi. Yaani mwenyewe kupata kabisa, mwenyewe nani anasema mimi, yani aamini hivyo vitu, aamini.
Eh.
Lakini sasa pale anapokuwa aamini, hao wanaoamini umewaona, hao wanaoamini wenzia waingie msikitini wala waingie kanisani, hao unaoamini. Ikabidi wakamkamata vizuri, wamemlazimisha nakwambia tena mpaka klabu nayo. Okay, nikisema ha
Ah, ta klabu yenyewe. Hii?
Ahmed kumbe kipindi hicho sidhani, lakini kipindi hicho ukija kwenye vitabu vyetu vya Tanzania walikuwa na msaada mkubwa, wanakukamata mkono kupitisha mlango wa nyuma, wanakuambia tunawajua wenzio.
Eh. Eh. Ah. Ah, ndio. Ah, ah.
Unaenda kwanza kutengenezwa.
Ili maneno yao yasianguke kwamba tulisema wewe ni mtu wa maana unakuja, kuna watu watakuangusha.
Mara ya mwisho ikabidi afatwe.
Eh, eh.
Si nikwambieni hapa, acha ubishi mdogo wangu, sisi tunayajua hii Tanzania watu waende msikitini wala waswali. Wasikwambiwe na wengine walimuwai, yule mwingine walimwahi.
Mwingine si walimwahi alipofika tu.
Ah, ah.
Alipofika tu.
Ile mechi ya kwanza hivyo anaenda Yohani nini anaruka na watu kaza huyu mtu tumwai kabisa.
Eh. Ah. Taki.
Wakamwai.
Ah.
Huyu umechelewa. Wakati mwisho mtu anakwenda huruma ile. Kama mdogo wangu, sikiliza. Let's go to the Georgia. Pambana. Kweli tunajua wewe mtu wa itikadi nini na lakini hawa wenzio unaona hapa hawaendi msikitini wala hawaendi kanisani.
Kanisani.
Ila wanaamini.
Afu lakini wanaamini wenyewe wanakuambia sisi sio tu Mungu, wenyewe maneno yao. Sasa wewe mtu wa Mungu gani ingie msikitini uende kanisani? Hadi mtu wa Mungu gani? Hebu jifikirie. Na nimekwambia wanaburukum bisharri wal khairi fitna. Vitu hivyo viwili dunia ndio ipo hivyo. Yaani mitihani hiyo yani. Kuna khairi na shari. Ukimwona mtu anakuambia mtu wa khairi basi afanye khairi, awe mtu wa khairi kweli.
Do.
Ukimwona mtu anakuambia mtu wa khairi alafu hayupo kwenye khairi, huyo muongo, kuna shari huku ndani yake ameficha.
Do.
Alhabibi.
Tupata elimu hapa.
Anakupa hiyo elimu. Ndio kijana akapewa elimu hiyo. Akamba mdogo wangu hapa asilimia 90 burukum bisharri. Hakuna khairi. Bisharri, shari, shari.
Yaani imetaradad.
Wanajuana.
Kuna wenzie nasikia huko
Ah, ah.
Friends huko.
Eh.
Unajua watu wa Ulaya Ivana yo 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 yo. Ndio maana naona mambo yao sio babu naona. Jua zile akamba hao kwa Friends hao. Huko hapa. Nenda. Nasikia za ndani. Ukiacha ile mimi ile mimi kwa mimi niliambiwa ile.
Mm.
Na huyu mtu wake mpaka nilizungumza naye aliniambia. Nikabasi nyinyi wakasema kuna option ya kwanza nataka waifanye kwanza. Nikamwambia fanyeni. Shindwa.
Ah, hivi ndio hili ulolibeba hili.
Mkishindwa njoni muone mzee wa CRDB Bank na Fahari Motors.
Ah, ah. Ah, ah.
Nimemaliza.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.